Yes, and welcome again to Dr. Mlelwa's lecture again. Na siku ya leo niko hapa na nataka nikueleze njia ambazo kusaidia kwenda kupata kozi nzuri na kukupa hints na baadhi ya step za kufuata, ili naongea hivi step za kufuata ili uweze kufikia ndoto yako. Naongea hichi kipindi kwa sababu kwenye hii namna ya kusoma, kama utakuwa hauna dream kwamba one day unatamani uje ufanye kitu gani, basi it become very difficult wewe kuja ku attain your goals, kwa sababu siku zote mtu yeyote ambaye anakuwa hana vision ni mtu ambaye anakuwa anakaa vyovyote, yani yeye afanye kitu asifanye, inakuwa ni bora, yani yeye siku yake hiyo siku inakuwa haina shida yoyote, anaona tu mambo ameenda sawa. Lakini nimeongea hivi kwa sababu nataka nikusaidie, nikupe vision. Kwa mfano tuseme, let's say mtu anataka aje kuwa mtu wa mechanics, anataka aje kuwa doctor, anataka kuja kwa kusoma nursing, anataka kuja kufanya chochote ambacho anaona vyema, basi leo nataka nije nitoe hints, kwa sababu sisi Dr. Mlelwa's Lecture tumekusudia sana kuja kusaidia namna yoyote ambayo itatusaidia kuweza kufika mbele kielimu, pia kuweza kuingiza knowledge ndani ya wanafunzi. Lakini leo naongea hivi kwa sababu mimi moja kati ya kitu ambacho kilinisaidia kwenda kuperform vizuri ni baada ya kuijua dream yangu. Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Alex, anaitwa Alex. Akawa anapenda sana mambo ya mechanics, mambo ya spana spana, akawa anaelewa sana, lakini hizo anapiga umeme. Lakini vyote akawa anavielewa sana, lakini sasa kile kitu kwa kinasaidia sana sisi kuweza kusoma hata kwa bidii kwamba one day I wish I will become a computer engineer. One day I will become a computer scientist. One day I will become a laboratory technician. One day I will become a doctor. One day I will become a nurse. One day I will become any profession you need or you like. So today then naongelea kozi sita ambazo tunaenda tutaziangalia. Kozi ya kwanza ni computer engineering and computer science. Kozi ya pili ni civil engineering. Kozi ya tatu ni mechanical engineering. Kozi ya nne ni electrical and electronics engineering. Kozi ya tano ni mechatronics engineering, lakini mara nyingi nitaka tu mechatronics hivyo hivyo, mechanical and electronics, mechatronics. Na kozi ya sita ni education. Leo ziko sita tu, kozi ziko nyingi nyingi nyingi, na hizi kozi iko hivi. Kwa mfano kama sisi MUST, hii computer engineering ni kozi moja and computer science ni kozi nyingine, na nikiuhalisia inabidi ziwe, lakini ukiangalia kama chuo kama UDOM hawana computer engineering peke yake na hawana computer science peke yake. UDOM wana computer engineering and computer science, lakini MUST kuna computer engineering, kuna computer science. Kwa hiyo cha kwanza ili uweze kuattain chuo chochote, chuo kikuu chochote, uende ukachukue bachelor. Unapoongelea bachelor sio kitu cha ajabu, ni degree tu. Sio kitu cha ajabu sana. Mtu akwambia anakuwa na mbwembwe tu kama bachelor degree of computer, hamna, hizo ni mbwembwe tu. Bachelor degree ni vile vile. Kwa bachelor maana ni kozi ambayo inajitosheleza yenyewe, yani haihitaji msaada wa kozi nyingine. Bachelor of computer engineering. Yaani maana ukisoma computer engineering unaweza ukafanya kitu cha maana kwa kutumia ile kozi ya computer engineering tu, ukazalisha kitu fulani ambacho ni productive na kikasolve a certain solution kwenye society, kwa sababu tunapoongelea engineering tunaongelea ile situation ya mtu kuwa na uwezo wa kusolve tatizo. So ukawa computer engineer engineer electronics au wa nini wa electrical, umeme nyumbani umepiga shoti, umeenda kumwita fundi, hamna. That is not an engineering. Engineering should be able to solve a problem. Sasa hii ili uweze kufikia hii hatua lazima uwe na pass mark ya 3 ya 13 ndio mwisho kwa uhakika kwa amna ndani sawa bachelor. Mtu ambaye ametoka form 4 nawe ana C C C C. Maana usipate chini ya 45. So ukikosa hadi chini ya 45 utakuwa na changamoto kidogo. Lakini kwa kozi kama computer science kwa mtu ambaye ametokea form 4, wewe umefaulu tu hesabu. Ukifaulu hesabu na C unaweza ukaunganisha combination, sababu huko hesabu ndio ya msingi sana kwenye engineering huku. Lakini kwa mtu aliyetoka form 6 lazima awe na D D D E moja, yani 3 ya 13, yani uwe na D D na E moja, yani moja upate chini ya 50 uishie 45, nyingine usipate chini ya 50, chini ya 50. Utakuwa na D D D E moja.
Na sio hii ya D ya GS usihesabie, wala ya BAM usihesabie. Hiyo ni mtu wa PCB, PCM saizi wanaruhusu kuja huko kwenye engineering. Sasa computer engineering, what is computer engineering and what is computer science? Kwenye upande wa computer engineering ni part ya engineering ambayo inadili sana na mambo ya relation between electronics and computer. So mtu wa computer engineering yeye ana master hardware, then mtu wa computer science yeye ana master software. Maana napoongelea software naongelea mfumo wa ndani, yani kama hapa nimeshika hii tablet, yani hivi ninavyo operate humu ndani hivi ambavyo vinasababisha mimi niandike document, hiyo operating system ya Windows ambayo iko ndani ya hii tablet, hii ndo ambayo anadili nayo mtu wa computer science. Lakini ili kuna humu ndani kuna mabetri humu, kuna electronics components zimepangwa kwenye bus. Sasa huyo ndo mtu wa computer engineering. So computer engineering professional should be a master in electronics. Shangaa Kiingereza kiko mbali kidogo. Should master electronics, yani lazima awe best kwenye electronics kwa sababu hizi component hazitaweza kuinteract kama mtu atakuwa ajui electronics vizuri. Hataweza kujua flow na kupangilia vizuri component. So ili kudesign mambo ya computer architecture, mambo ya computer system design yako humu ndani kwenye computer engineering. Computer science mambo ya software development, mambo ya what we call them web development, operating system development na mambo ya application hizi za simu, website hiyo YouTube unayoitumia hapo, Facebook, Telegram, WhatsApp na vitu vingine vingine vingi. Mambo ya TikTok, hayo wote hao ni watu wa computer science. Lakini computer engineering naye anagusa hivi vitu lakini anagusa partial. Yeye anazama sana kwenye hardware component sababu yeye ana computer engineering, the branch of engineering which deals with the relation between electronics and what? Electronics and computer. So kuna course kama ya civil engineering. Mtu wa civil engineering mtu anayedeal na mambo ya construction. Kwa chini kabla ya civil engineer kuna mtu anaitwa architecture designer au wenyewe architecture, so engineering, architecture design. Kwa mtu wa architecture anachora ramani na mfumo na structure ya jengo likaeje. So mtu wa civil japokuwa na wenyewe wanachora chora kidogo ili waweze kuzielewa ramani, akija na interpret ile ramani kwamba hapa ndawekeje, ndaweka beam ya namna gani, ndaweka nguzo namna gani, zikae kwa level gani, ziwe na ujazo wa level gani. Sababu ile gorofa ukilijenga vyovyote tu, ukilijenga mradi liwe gorofa litadondoka. Kuna calculation, wana kuna baadhi ya magorofa, gorofa limekaa limejengwa limepinda hivi, afu alidondoki milele, lakini limepinda hivi. Kuna calculation pale zilishushwa, watu wakapata balancing point ikaeje zikaeje na zile level. Kwa mtu wa civil engineering mambo ya construction, mabarabara, madaraja, majengo, hizo zote ni mtu kazi za mtu wa civil. Lakini mtu wa mechanical, mtu anadili mambo ya mashine, unavyoongelea mechanical mashine zile, mambo ya rigid body zile rotation, ndo anaanza kudili nazo sana kule, kupiga piga maspana sana kwenye magari, kuweka yale magia yakae sawa, yale ma nini yale wanajua wenyewe yanavyofanya kazi. Kwa hiyo ndo kazi ya mtu wa nini wa mechanical. Lakini mtu anayesoma electrical and electronics, mtu anaenda kufocus kuhusu umeme sana na electronics, yaani zile kutengeneza circuit, kutengeneza zile embedded system. Dakika ka video kafupi hapo mwishoni, kama utaweza kuangalia kwa kozi yoyote, nitakuwa naandika kwamba hii kozi gani. Kwa hiyo huyo ni mtu wa electrical system, electrical and electronics. Kutaka kuna gate ukifika linajifungua lenyewe tu, umefika linajifungua. Ijapokuwa na mtu wa kompyuta kidogo hivyo kazi anazifanya kwamba kwa sababu naye anadili na electronics. Kwa hiyo hapo kwenye electrical mtu ana, yale sasa kwenye viwanda zile system za umeme zinafanya kazi mule, marelay yale, ma PLC yale, ma programmable logic controller yanayofanya kazi mule ndani kwenye viwanda kuunganisha, hizo ni kazi za mtu wa umeme, ambaye mtu wa umeme anasoma umeme na electronics. Hapa hii ni kwa upande wa MUST kwamba mtu anasoma electrical and electronics engineering, lakini kuna mtu anasoma mechatronics, yani anadili relation between mechanical, anachukua mtu wa mechanical engineer alafu anamchukua na mtu wa electronics engineer, wana combine, unampata mtu anaitwa mechatronics engineer. Kwa hiyo mechatronics engineer ni mtu ambaye anadili na mambo ya kutengeneza mfumo ambao unatumia electronics component, pia hapo hapo na sehemu ya mechanical. Kwa kusema gari hizi automobile size zinajiendesha lenyewe, Mule kuna mfumo wa electronics ambao unaambatana na software za kompyuta, kwa gari inakuwa na uwezo wa kujiendesha lenyewe. Hizi kuna mambo ya mtu na ya IoT, Internet of Things, artificial intelligence, AI, artificial intelligence. Yaani unaweza ka switch taa nyumbani ukiwa huko huko remote, yani uko mbali, una switch tu taa, unaingia kwenye software, unasema nataka taa ya nje iwake, alafu taa ya jikoni izime. Au ndo mambo ya Internet of Things, yani una connect vitu viko mbali, kuna connect by using what? Internet, that is called IoT. Kwa ukifika mbele utakuja kuyaelewa hayo mambo, lakini sio vibaya sana ukianza kuyafuatilia mapema, ili unavyoenda mbele uwe unaenda kwa focus. Lakini pia kwa mtu anayesoma education, kusoma PCM kombi yoyote, nataka soma education. Kazi ya mtu wa education ni kufundisha. Kwa mfano tuseme, let's say watu wengi kwa wanatamani kuja kufundisha chuo. Kufundisha chuo ni lazima uwe umefaulu vizuri kuliko wanafunzi wote. Uweze ukaenda kufundisha chuo wakati umefeli. Kwa hiyo hata kama ulifaulu kidogo, anataka mtu aliyefaulu kuliko wengine wote, aliyeperform vizuri, akafanya vizuri, ndio ambaye anaruhusiwa kwenda kufundisha watu chuoni. Nje na hapo hamna education ya kwenda kufundisha chuo. Nimsikia mtu mmoja ananiuliza kwamba anataka akasome education ya kufundisha chuoni. Hamna. Hamna education ya kufundisha chuoni. Chuoni kwa mfano mtu asoma computer engineering, akafaulu vizuri computer engineering, chuo kinambakisha. Yaani computer engineer, yaani walimu wanaofundisha chuo ni wanafunzi ambao ni walimu ambao sio kwamba wewe wote walisoma education, wala walimu wa hesabu ndio walisoma education, walimu wa geography wale wa lab science wale ndio walisoma education. Lakini wanaofundisha kwa watu wa engineer wa kusoma education na watu ambao kama alisoma ni udokta akafaulu vizuri udaktari, anabaki pale. Kwa akibaki yeye anatenda kwa sababu sasa vile tayari anashavijua, kwa anakuwa anawafundisha wale wanaokujia. Kwa hiyo hiyo ndio education. Education ni zingine basi ni kufundisha sekondari. Mwalimu wa sekondari na wa O level na wa A level ni walimu wako sawa. Kasoro, yani walimu anayefundisha sekondari ya O level na anayefundisha sekondari ya advanced form 5 na form 6 wote wamesoma chuo kimoja wale. Lakini tu mitihani inatofautiana, mishahara inatofautiana kulingana na level unaofundisha. Unapofundisha advanced kidogo mshahara unakuwa ni mkubwa, lakini walisoma chuo kimoja, na anayefundisha O level anakuwa kidogo na mshahara wake huko chini kidogo. Lakini mtu alisoma mwalimu wa primary ni yule mwalimu aliyesoma diploma. Ukisoma degree ya ualimu ya education, basi wewe unakuwa unafundisha sekondari yoyote inayoitwa sekondari. Iwe ni form 5, iwe ni form 6, kulingana na kombi na masomo uliyoyachagua. Basi leo sitaka niongee sana na nikutakie uwe na wakati mwema. Usisahau kama unahitaji kipindi chochote whether cha physics, electronics, heat, basi utanitafuta kwa namba hizo ambazo zinaonekana hapo kwenye screen. Na nimeongea hivi ili kumotivate uweze kujua unaelekea wapi, na siku hadi siku utakuwa tunajaribu kutoa step by step procedure uweze kufanya kipi na kipi na kipi, mwisho wa siku uje attain your goals. Kwa hiyo sisi Dr. Mlelwa tumejipanga kuhakikisha iko hatua kama Tanzania tutaipiga na kuja kutengeneza watu ambao wako very very creativity. But thank you and have a nice time.